Ridhiwani Kikwete, habari za muda huu?
Salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Tumefurahi kuwa naye muda huu mheshimiwa.
Na mimi pia, na mimi pia.
Unaonekana kama kura yako inaenda kwa dokta.
Kwa Dr. Tulia? Of course, sasa mimi kwa kweli nitamchagua nani zaidi yake bwana? Wake hizi ni kula ambazo zinakuwa wazi.
Sawa. Mgeni kwenye uwaziri, unahitaji spika wa aina gani? Atakaye kufanyia nini? Atakaye kurahisishia maswali, maana maswali mengine magumu unajua kutoka kwa wabunge. Bahati nzuri umekuwa mbunge muda mrefu.
Sasa maswali yanakuwa magumu ni kutokana na watu kutofanya kazi. Lakini maswali yanakuwa mepesi kutokana na watu kufanya kazi. Kwangu mimi jambo sio swali gumu au swali rahisi, ni kwamba wananchi wetu wana shida na wanahitaji serikali yao iwasaidie. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani spika anayetufaa ni yule ambaye atakuwa anatupa access ya watu kukutana na wizara na kuzungumza. Tusingependelea kuwa na spika ambaye atazuia wananchi wasije kutufikia, kwa sababu wananchi walimchagua Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili aende akatatue matatizo na changamoto zilizopo katika maisha yao. Kwa hiyo kuwa na spika ambaye atazuia haitakuwa jambo jema. Kwa hiyo kwangu mimi naamini spika ambaye anakwenda kuchaguliwa na tulio wengi ni spika ambaye anakwenda kuwaruhusu wananchi wakutane na wawakilishi wao ili sisi tupate kutoa majawabu katika kero zao na changamoto zinazokabili.
Asante sana. Tuje katika wizara hii ambayo umeingia, Wizara ya Ardhi, unasaidiana pale na Mheshimiwa Angela. Kuna namna ambayo umekutana na nini mpaka sasa hivi? Toka umeteuliwa mpaka sasa hivi umekutana na nini ambacho labda kimekuumiza kichwa ama ambacho unakifanyia kazi hasa na wananchi huko wale kwamba unafanya kazi? Umepewa wizara ngumu sana Mheshimiwa Ridhiwani,
Hapana, wizara ya ardhi sio wizara ngumu kama ambavyo watu wanafikiria.
kutokana na migogoro.
Isipokuwa unajua unapozungumza lugha migogoro hata wizara ya michezo ipo. Ni jambo kubwa ni kwamba ziko changamoto ambazo watu wanakabiliana nazo, ambazo sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ni kwenda kutatua changamoto hizo au kero hizo katika maisha yao. Kwa kwangu mimi kubwa na la msingi ni kwamba tumepewa wizara ambayo changamoto ni sehemu yake, na kwangu mimi ni jambo la kwenda kukabiliana na changamoto hizo. Kubwa zaidi, naendelea kukutana na wenzangu ndani ya wizara, tunaendelea kukaa kwa pamoja na kujadili na kuona jinsi gani tunaweza kufanya kwa pamoja ili kupunguza changamoto, ikiwezekana pia kuziondoa zote.
Mfano wa changamoto ambazo unaweza ukazitaja umeshazinotice Mheshimiwa Ridhiwani ni zipi?
Changamoto ziko nyingi, lakini moja kubwa ni jambo zima la urasimishaji wa ardhi. Limekuwa ni changamoto kwa sababu zoezi linaonekana kwamba limekumbwa na sintofahamu kubwa katika maeneo mengi, na tumekwisha toa nafasi kwa wataalamu wetu kwenda kustadi hiyo migogoro na kuona jinsi gani tunaweza pamoja kuitafutia majawabu.
Aha, utakuwa unatumia staili ipi Mheshimiwa Ridhiwani? Tumeona watangulizi wengine Mheshimiwa Lukuvi kama leo walikuwa wanatoa namba zao za simu hadharani. Wewe staili yako itakuwa ni ipi katika kutatua hizo changamoto?
Staili ni zile zile tu kwa sababu hakuna kitu kipya. Kubwa zaidi ni kwamba unachotaka wananchi wakutane na wewe. Kwa hiyo maana yake utatoa namba za simu, watapitia kwenye website ya serikali, watapitia kwenye Instagram, Twitter na wapi ambapo wanaweza wakakutana sisi na sisi kwetu wakatakapotupa. Staili yetu ni ile kuwarudisha katika watu wahusika watendaji ili tuweze kupata majawabu ya mwanzo, lakini kama pia hutoridhika na majawabu basi kusuggest njia gani ambazo tunaweza tukatatua kero hizo.
Aha, kwa wale ambao labda hawana namba ya simu na wana migogoro ya ardhi wanatamani Mheshimiwa Naibu Waziri asikie changamoto zao na kuzifanyia kazi, kama unaweza ukawajuza wananchi hapa.
Kwa sasa hivi bado, kwa sababu sasa hivi tupo katika kujua wizara, lakini pia katika kwa sababu huwezi kutoa namba hiyo ikawa ya kupokea matatizo ya wananchi na namba hiyo ikawa pia ya kupokea mambo yako binafsi, haiwezekani hivyo. Kwa hiyo tutachukua namba maalum ambayo tutaitoa na wananchi wote wataipata na tutapata nafasi ya kuwasiliana na wananchi moja kwa moja.
Kwa hiyo staili yako itakuwa ni ile ya kukutana haswa na wananchi na kufanya nao mikutano.
Tunataka twende Tanzania nzima, twende sehemu yenye matatizo, twende tukajadiliana na wananchi moja kwa moja na kutatua migogoro iliyopo katika maeneo yetu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa muda wako na tunakutakia yale unayoyawaza wewe.